Mchezo wa PRE DERBY mkoani Tabora kwa upande wa wanachama lakini pia na mashabiki umemalizika baada ya klabu ya Yanga ama wanachama wa klabu ya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Simba. Na nipo na makochi wa pande zote mbili, tutasikia maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimetokea leo. Nianzie na coach wa upande wa timu ambayo anafundisha leo ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Coach, habari yako?
Nzuri nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salum Mtuya, kocha wa mashabiki wa timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Leo tulikuwa na mchezo wetu na watani wetu hawa Simba. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa magoli 3-0. Imetupa faraja, imetupa hamasa katika mkoa huu wa Tabora, kwa maana ya kwamba kutengeneza wanachama wengi katika matawi, lakini vile vile hamasa kwa ajili ya kuishabikia timu yetu ya Dar es Salaam Yanga Afrika.
Lakini hasa katika bonanza hili ambalo tumelifanya ama katika tukio ambalo tumefanyika leo la wanachama pamoja na mashabiki wa pande zote mbili kucheza mchezo, hii inakupa picha gani katika mkoa wetu wa Tabora, lakini pia inakupa hamasa gani kama vile mwalimu katika mchezo huu wa leo?
Kwanza nashukuru walioandaa hili bonanza, limeleta burudani kwa watu, kwa maana ya kwamba sisi katika miongoni mwa hizi timu mbili kila mmoja na itikadi ya timu yake. Kuna wenye kupenda mapenzi na timu ya Simba, lakini kuna mashabiki pia wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo watu wamehamasika, wamekuja, wanaona na furaha kama hivi waliopata ushindi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumetengeneza nafasi, tumeshinda. Inaleta hamasa katika mkoa kwa kweli.
Pia tuzungumzie pia kama coach mchezo umeuonaje mchezo ambao umepata ushindi wa bao 3-0?
Mchezo ulikuwa mzuri wa kuvutia. Timu zote mbili zimecheza kwa hali ya utulivu, hakuona mavurugu vurugu, watu hawarukiani, walijua maana ya hii kitu, ndio maana wakacheza kwa hali ile. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ila mashabiki tu ndio walitaka waliokuwa nje ndio walitaka kuharibu mchezo, lakini nawashukuru wale waliokuwa nje kwa ajili ya kuangalia utulivu wa hali ile, waliweza kudhibiti vizuri, mchezo ukaendelea. Mchezo umekuwa mzuri uwanjani, kila mmoja ameonyesha fundi wake, basi na walitengeneza nafasi ya kufunga kama hivyo tukapata ushindi. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka na matokeo ya ushindi.
Kocha, shukrani sana.
Asante.
Kwa ushindi.
Asante sana.
Pia naye kocha hapa wa upande wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Coach, kwanza habari yako?
Aisee, namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Mwalimu Sitegemei Juma. Nashukuru Mungu leo mashabiki wa timu ya Simba tumeweza kupoteza mchezo. Lakini nadhani ni bahati mbaya, si kwamba ni kwa makusudi. Pia vijana wangu wamejitahidi, wamepambana, wamejituma. Lakini bahati haikuwa kwetu na tumepata nafasi mpaka na penati pia tukuweza kutumia nafasi tulizozipata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini vijana wametoka salama na mchezo umeisha salama.
Mliokana mkopo mnatempa sana, mkopo mna hasira sana katika penati ambazo zilitokea pale ambapo mwamuzi aliamua. Hii itokana na nini hasa au ninyi ambacho mlikiona kipo sio sahihi ama sahihi kwa penati ile ambayo ilitokea?
Kuna maamuzi mengine japo wanasema kwamba hatuwezi sana kuongelea kiutaratibu wa refa au mimi nitaongelea sana kiufundi, lakini kwa mujibu wa penati ya pili kiukweli hatukuipenda. Nadhani na washabiki ndicho kisa ambacho kilichosababisha wakaamaki na wakataka kuleta taharuki kidogo. Lakini mimi nadhani kwamba ndio mpira lazima kwamba mmoja akosee ili mmoja apate ushindi. Kwa hiyo sisi kama Simba tumefanya makosa na ndio wenzetu wamepata ushindi Young Africans. Japo sisi organization yetu haikuwa vizuri na hatukuwa tumejiorganize vizuri, kwa hiyo hiyo nayo imesababisha kwamba tumeweza kupoteza mchezo, lakini naamini kama tutarudia tena basi hakikisha saba zinawahusu ya.
Na tutarudia tena.
Naamini hivyo saba zinawahusu. Hili naliongea hapa, utakuja kuniuliza.
Sawa bana, hao ni maneno ya coach katika upande wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba ambaye katika mchezo wa leo tumeona wanachama ama klabu ya upande wa Simba wameweza kupata ushindi wa mabao 3-0.